Hivi kwa nini wanawake wengi au wadada wengi wakiumizwa wanasema wanaume wote mbwa? Yaani kwa nini wewe, yani wewe mbwa umewakosea nini labda kwa mfano?
Mi sijajua sana, ila nadhani mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
We shenzi ni. We una matunda gani umejazana na manyoya yako hapa?
Aisee, tuheshimiane we mzee. We mbwa nini?
Ah. Yaani wewe mbwa unanitukana mimi mbwa tena? Kweli nyani haoni kundule. Nyani. Mbwa haoni kundule. Nyani haoni kundule.
Ona ni nyani sasa, eh? Mimi si ni mbwa.
Tatuana kwenye muda hapa tuharibu interview. Ehe, wewe kitu gani ambacho upendi katika nani? Katika maisha yako yani?
Kutumia jina langu kwenye uzinzi, afu mimi nimeokoka na ninasali.
Kwenye uzinzi? Kwenye uzinzi kivipi?
Si kama hiyo wanaita doggy style.
Inakuwa na kuchafua hiyo. Da, inakuwa jao kweli. Unajua wanyama wenzako wame nani? Wana vitu vingi wanavyovimiliki wenzako baadhi. Mfano kama simba anamiliki hadi timu ya mpira. Kuna simba mabati, sijui simba kuna sheli na nini. Lakini wanyama pia kama zebra barabarani pale, mkiambia kuna zebra mtu mnaacha kupita, anaheshimika. Lakini wewe una kipi cha maana ambacho unamiliki hadi sasa hivi?
Mimi nina miradi mingi sana, kwa mfano mashati ya dogi dogi yale.
Ule mradi wako kumbe dogi, maana mbwa mbwa, si ndio?
Mbwa mbwa yale makubwa makubwa yale.
Okay. Unajua pia mastaa wengi hapa nchini Tanzania imetokea hii wanatumia sana majina ya nani? Ya wanyama, eh? Mfano kama Diamond anajiita Simba, kuna Konde Boy anajiita Tembo, Rayvanny Chui, Zailisa Twiga. Wewe mbona hamna hata star mmoja anayekushobokea yani? Au una laana ni?
Hilo nimeliona na linanitesa sana. Nimekaa nikaona nikisubiri waniite, tachelewa sana.
Kwa sasa hivi najichagulia star moja tu napita naye najiita hivyo hivyo. Kwa mfano sasa hivi you can call me Mbwa aka Ali Kamwe. Yo.